Serikali mkoani Tabora imeshauriwa kuanzisha vituo vya uwezeshaji kiuchumi ili kupunguza urasimu katika upatikanaji wa huduma mbalimbali na kusaidia kutatua changamoto zinazowakabili wajasiriamali ili kuimarisha ufanisi katika utekelezaji wa shughuli zao za kujiingizia kipato. Rai hiyo imewasilishwa na Katibu Mtendaji wa Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Beng Isa, wakati akizungumza na wajasiriamali kupitia mpango maalum wa IMASA unaolenga kuwawezesha wanawake, vijana, wazee na makundi maalumu kwenye maeneo mbalimbali nchini.
Upatikanaji wa taarifa pia umekuwa ni tatizo kwa wananchi. Kujua kwamba kitu gani kiko wapi na saa ngapi ni tatizo kubwa sana la kiuwezeshaji ambalo tukiweza kulisolve hilo itasaidia. Jambo ambalo tumewashauri viongozi wa mkoa wa Tabora ni kuanzisha kituo cha uwezeshaji wananchi kiuchumi, ambacho kile kituo kazi yake kubwa kinakuwa ni kituo jumuishi kwa ajili ya masuala ya uwezeshaji. Kinatoa mikopo, kinatoa mafunzo, kinarasimisha biashara, ukitaka leseni, ukitaka leseni, ukitaka kusajili kampuni, ukitaka kupata TIN number na mambo kama hayo, ukitaka kujua bei za mazao. Na kwa hiyo hicho kituo kikianzishwa kitasaidia sana, mwananchi anakuwa anajua mimi nakwenda pale kwa ajili ya shida zangu. Kwa hiyo upatikanaji wa taarifa utasaidia pia sana kuboresha shughuli za kiuchumi za Tabora.
Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tabora, mkuu wa wilaya ya Urambo Daktari Hamisi Mkanachi amesema wilaya na halmashauri zote mkoani hapa zinapaswa kuandaa mipango kazi na maeneo yatakayojengwa vituo hivyo.
Lazima kila halmashauri na kila wilaya itenge walau eneo moja kwa ajili ya kituo cha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Tutenge walau eneo moja kwa mwaka wa fedha wa 2025 2026, tuwe na kituo japo kimoja cha uwezeshaji wa wananchi kiuchumi. Hebu twende tukakae kimkakati huko, tutengeneze maeneo ya uwekezaji. Fursa zinakuja hapa, tutajadili, tutaibua, halafu uwekezaji tutaenda kufanya kwa nani? Kwa majirani. Lazima tujiandae na tuwe na maeneo. Kwa hiyo tuwaombe sana wilaya zetu zote tukatenge maeneo haya.
Kwa upande wao, baadhi ya wajasiriamali wamesema kufanikiwa kwa ujenzi wa kituo hicho itakuwa ni msingi mkubwa wa kupunguza changamoto zinazowakabili.
Tumekuwa na kasumba ambayo imetuchelewesha sana, urasimu kidogo kuwa mwingi katikati, ambao wakati mwingine ukiutazama hauna faida yoyote. Anayekwenda pale ni Mtanzania, mkulima, anayekusudia kufuga, anayekusudia kufanya biashara. Kwa nini umwekee vikwazo viwe vingi? Kwa makusudio yapi? Kwa malengo gani? Kwa hiyo kituo hicho cha uratibu cha IMASA kinakwenda kutusaidia wafanyabiashara ndogo ndogo na wakulima na wajasiriamali na makundi yote.
Kwa hiyo sisi hii ni chachu kwetu, ni fursa kubwa kwetu ambayo itaenda kutunyanyua kiuchumi zaidi ya hapa tulipokuwepo.